Akili ndiyo uwanja wa mapambano dhidi ya Mungu na Shetani, dhidi ya Mungu na Shetani, na mwamuzi mkuu ni wewe.
Akili.
Akili ni uwanja wa mapambano, uwanja wa mapambano na dhidi ya Mungu na Shetani.
Sawa. Mapambano. Na shetani
Shetani yuko kwenye akili na Mungu yuko kwenye akili, wote wanakutanikana hapo, na wewe ndio mwamuzi mkuu wa mwisho.
kwenye akili wa mwisho.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana Biblia inasema kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Yes.
Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Amen.
Shetani huja wapi? Kwenye akili. Mungu huja wapi? Kwenye akili. Nani anastahili kumpinga? Wewe.
Shetani mimi.
Wewe umpinge, atakukimbia. Mungu kipindi Yesu alipojaribiwa na shetani, sio kwamba alikuja, ukisoma Mathayo ile 4, akuja kwamba anakuwa anaongea naye hivyo, alikuja kwenye akili. Kwenye akili akamwambia Yesu, unaona? Na shetani siku zote huwa anamjaribu mtu kutokana na udhaifu ulionao. Shetani aliona Yesu amefunga na muda huo ana njaa, na pembeni alikuwa na mawe.
Ndio.
Yesu alikuwa, yani aliyetangulia kushika jiwe ni Yesu, alikuwa na jiwe mkononi.
Yes. Yes.
Lakini shetani ni mzee wa kusomea barua kwenye bahasha. Shetani ni mzee wa kusomea barua kwenye nini?
Basha.
Yaani ukiwa nafanya fanya tu, labda wewe anatamani pombe, uache nifanye hivi.
Oh.
Yaani ukifanya kitu kidogo, shetani tayari anakuja na wazo lake. Anakuja na wazo lake.
Chome.
Yesu alishika tu mkate, alishika tu jiwe.
Ndio. Ejue.
Sasa jamaa mzee wa kusomea barua kwenye bahasha akasema wewe ana njaa.
Ana njaa.
Akamjibu, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe hii kuwa mkate. Yesu akaangalia ndani ya akili akasema, imeandikwa, imeandikwa, mtu aishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana.
Imeandikwa. Ndio. Akilini.
Haleluya.
Amen.
Akusema kwa neno, akilini.
Akilini.
Ndivyo shetani anavyokuja kwenye akili yako. Anasema na wewe kwenye akili yako. Mungu pia anasema na wewe kwenye akili yako. Anayestahili kuamua sasa ni wewe. Shetani atakwambia umekuja kanisani, mbona umetoka huko hivyo hivyo? Au hujapata pesa? Hata losheni hauna? Kwani unapata kitu gani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anakuambia imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo.